Utenguzi wa mshiriki wa Miss Tanzania kwenda kushiriki mashindano ya Miss World yamefanyika rasmi leo, yani umefanyika rasmi leo huo utenguzi baada ya hawa waandaaji wa hili shindano la Miss Tanzania kuweza kuzungumza kinaga ubaga na waandishi wa habari juu ya kitu ambacho kimeweza kutokea. Na tuone basi makosa iliyofanya mpaka Miss Tanzania kuweza kuwekwa pembeni na mshindi wa pili kwenda kutuwakilisha ama kuwakilisha nchi katika mashindano ya Miss Dunia. Miongoni mwa makosa hayo ni pamoja na kuunda management yake nje ya mkataba, kutofuata maelekezo ya kampuni ya The Look ambao ndio wasimamizi wa mashindano hayo na kufanya matangazo ya biashara. Mwasango amesema makosa ya mrembo huyo ni pamoja na kutofuata maelekezo alikuwa akipewa na uongozi wa The Look ambao ndio kampuni inayosimamia mashindano hayo. Amesema pia amekuwa hakubaliani na mwongozo anaopewa kwa jinsi ya kushirikiana na wadhamini wa shindano hilo kwa mujibu wa mkataba. Kwa heshima yake na taji, kuna vitu anapaswa afanye na vingine anapaswa aache. Lakini kila alipopatiwa mwongozo sahihi wa kufuata amekuwa anabisha. Amesema na kuongeza kuwa mrembo huyo amekuwa akishiriki matamasha ya watu wengine bila kupata ruhusa ya The Look na wakati mwingine kuomba mialiko, jambo ambalo linafedhehesha na kudharaulisha hadhi ya Miss Tanzania, kwani kwa hadhi yake inapaswa aalikwe. Amesema pia kufanya matangazo ya biashara pasipo kutaarifu kampuni ya The Look na kutozingatia muda kwenye shughuli za kazi kama mikutano ya waandishi wa habari kwa sababu amini zisizo na msingi kama kudai nguo kucheleweshwa kwa fundi ni miongoni mwa makosa yaliyosababisha aenguliwe. Amesema Mwasango maneno hayo yote, lakini pia amesema kama hayo haitoshi, kosa kubwa alilolifanya ama alilokuwa akilifanya ni kutumia jina la Miss Tanzania kwa maslahi yake binafsi. Ameunda management yake bila kutaarifu kamati na management hiyo inajitambulisha kwa wadau mbalimbali kuwa ni wahusika wakuu wa kamati ya Miss Tanzania na Miss World kwa kuiba utambulisho wa The Look. Management hii imefanya hivyo kwa Wizara ya Habari, kitu ambacho ni kosa la jinai kama ilivyothibitishwa kwenye barua tuliyoiandika Baraza la Sanaa Taifa BASATA tukilalamika. Management hii imefanya hivyo kwa Wizara ya Habari, kitu ambacho ni kosa la jinai kama ilivyothibitishwa kwenye barua tuliyoiandikia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA tukilalamika, amesema. Maamuzi ya kumtengua Rose yaliwekwa katika ukurasa wa kamati hiyo Julai 14 na kueleza kuwa Miss Tanzania namba 2 Juliana Rugamisa ndiyo atakuwa mbadala yake. Katika hatua nyingine, licha ya BASATA kuielekeza kamati hiyo kupeleka jina la Rose Miss World, wamesema tayari wameshapeleka jina la Juliana na maandalizi yanaendelea ya kumwandaa kwenye safari hiyo. Kwa hiyo mtazamaji, hapo unaweza ukaona kulivyokuwa na mkanganyiko na wanazo sababu za msingi kabisa za kuweza kumwengua Miss Tanzania namba 1. Lakini pia wamesema hawatomvua taji wala kumnyang'anya zawadi, isipokuwa wamemuondoa katika kipengele cha kwenda kushiriki mashindano ya Miss World. Lakini pia katika comment tunaona watu wamekuwa wakiuliza maswali mbalimbali, lakini pia hawa waandaji wa shindano hili hawakuwa na hiana ya kuwajibu watu hao, na moja kati ya maswali ni hilo la kuuliza kwamba sasa kwa hiyo huyu Miss Tanzania atavuliwa taji na nini, lakini yote ameweka clear page ya Miss Tanzania kwa kusema kwamba hatavuliwa taji, ataendelea kuwa Miss, lakini kitu ambacho kinaenda kubadilika ni hata kwenda kushiriki mashindano ya Miss Dunia. Lakini pia kuna watu wameendelea kuuliza, mwaka huu msitushirikishe kupiga kura, mrudisheni Miss wetu. Peji ya Miss Tanzania ikajibu kwamba kupiga kura ni hiari ya kila Mtanzania, ambapo bado hatujawahi kufanikiwa. Huwa tunahamasisha mpaka makoo yanatukauka, hata hawajisumbui, mnasubiri ashinde ili mumpongeze. Tunashindwa na wenzetu nchi jirani, kwa hiyo hakutakuwa na jipya. Mwingine amecomment kwamba umejieleza vizuri, sawa, hatujakataa. Je, the strong reason ya kumvua taji Rose ni ipi ili tuweze kukubali na huyo mshiriki namba 2? Peji ya Miss Tanzania ikareply kwa kusema Mambo ya makubaliano huwa sio ya kukurupuka tukaweka public, kwa sababu pia sisi ni hata mrembo akikosea bado tunamlinda. Kwa sasa sababu wadau wetu wameanza kwenda public kwenye media, sisi tumekuwa wa mwisho, na leo kwenye press conference tumezungumza hayo. Ninaamini ufafanuzi zaidi umeupata huko. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya makosa ambayo ameyafanya huyu Miss Tanzania aliyoweza kumsababisha aweze kuenguliwa ama kuondolewa katika kushiriki mashindano ya Miss World. Ili kupata update nini kitakuja kutokea, usiache kusubscribe channel hii ya YouTube, bonyeza makengele ili tuweze kwenda sawa. Till next time,